Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, samaa imetimia. Mwenyezi Mungu atupe kheri za samaa hii. Na katuambia Ustadhi Hassan bin Ali kwamba yalikuwa yanaimbwa hapa katika samaa ni maneno makubwa sana ya watu wakubwa kweli kweli, wala hawatapatikana kama wao. Unaweza ukafuatilia hadithi ya Mtume, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ile ndivyo inavyoenda mpaka kiyama, inakwenda vile vile. Karne ya nne watu wake walikuwa bora kuliko karne ya tatu. Watu wa karne ya nne walikuwa bora kuliko watu wa karne ya tano. Karne ya tano walikuwa bora kuliko, na kuendelea mpaka wakati wetu wa leo. Sasa hawa mabwana waliotuwekea kasida hizi, tulikuwa tunazungumza na Manu Hassan hapa, hawa jamaa mbona kasida zao hazichakai? Nyingine zitatungwa, zitaimbwa mwaka mmoja miwili, zimechakaa. Lakini miaka 50 iliyopita tunasikia kasida hizi zinasomwa kwenye samaa mpaka leo tamu. Kwa nini? Zinatoka kwenye mioyo na maarifa ya watu wema, watu wema kweli kweli, watu waliotakata kweli kweli, watu walio na mafungamano mazuri na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo la yuqasu alqitu wan-namir, usijaribu hata mara moja kufananisha paka na chui. Paka mpaka, chui nchui, wajapofanana rangi. Kwa maana ya kwamba leo kuna wasemaji wengi kama ilivyozungumzwa kuhusu mambo haya, kupoteza mali bure, nini, kupoteza muda bure, michezo michezo tu. Lakini hao wanaosema na uzito wao akina Saidi Muhammad Ali al-Habshi, wapi na wapi, wapi na wapi? Kwa hiyo tu sisi bwana twendeni hivi. Na vijana asanteni sana, maana samaa mmeleta hiyo yenyewe ya kisalafi. Damu zinakwenda tu, zinachemka kama mnavyoimba, lakini ni ule usalafi. Kumbe nikitaja usalafi kuna watu wataenda kwingine. Sio masalafi hawa, na sijui wana sababu gani ya kujiita masalafi, sijui sababu yao, lakini si masalafi hata kidogo. Masalafi tunakusudia sisi wanawazuoni wetu, mashehe wetu wa zamani, kuanzia sahaba mpaka leo. Wanawazuoni hao wameandika mambo mengi kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamemsifu Mtume sana, wamemuimbia Mtume sana. Sasa mtu wa leo hata kama ana rangi Ya ushehe shehe, lakini kama maneno yake yanapingana na kina Sheikh Muhammad Ayubu tumwacheni. Vijana mmeelewa jamani? Na awe atakavyokuwa, hata awe anazungumza kama charahani, atokwa na povu kama nini, lakini jua huyu ni paka tu. Machui wametangulia, ndovu wametangulia. Kwa hiyo si tunawaangalia wao, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa baraka zao, inshallah Mwenyezi Mungu atatupa karama zao, atatufisha katika akida sahihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Sheikh Adamu, nikuombe tafadhali, wala walau kalima. Unajua mimi kuzungumza hapa kama kujinyoa mwenyewe, kama nimeshikia wembe ninajinyoa mwenyewe mkwangu bwana. Sasa nikuombe usimame hata neno moja na salamu inshallah. Sheikh Adam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabwana, kwa hakika mimi sina mengi wala si msemaji, walimu zetu wapo hapo, kina Sheikh Abdallah wameshasema. Kwa hiyo nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ilaika ya Rabb sama sama Rabb sama natawasa ilaika
رب سما نتواصل إليك يا رب سما نتواصل.
سفيك سامي
سامي ونبتهل
بصفيك سامي
سامي ونبتهل إليك يا رب السماء سما رب السماء نتواصل.
إليك يا رب سما نتواصل إليك يا رب سما نتواصل بصفيك سامي بصفيك سامي إليك يا رب سما سما رب سما نتواصل إليك
رب سما نتواصل إليك يا رب سما نتواصل. سامي ونبتهل سامي ونبتهل إليك يا رب سما سما رب سما نتواصل.
خير الوسائل ملجأ المتواضع خير الوسائل ملجأ المتواضع يسمو به ويا
يسمو به ويا
إليك يا رب سما سما رب